Sawa, kabla ya kuanza neno la Bwana tutamsihi pasta aweze kutukabidhi mikononi mwa Bwana. Karibu.
Amina. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uwezo, tunakuja mbele zako kama wana wako, e Bwana. Tuko tayari Bwana, tukaweze kupokea na kumega mkate katika meza yako. Ninaomba katika jina la Yesu kwamba Bwana utamtumia mnenaji katika njia spesheli maalum kwa ajili ya kila mmoja wetu, e Bwana. Asante maana Roho Mtakatifu wa Mungu unachukua usukani juu ya maisha yake. Sio yeye atakayenena, sio yeye atakayeonekana, bali ni wewe Mungu wetu. Ninatamka baraka juu ya
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mnatumai baadhi ya watu wengi watakuwa wananitambua. Kwa wale ambao hawanitambui, naitwa Ibrahimu Lukole Amosi. Hayo ndiyo majina yangu. Nina mke. Natumai kwamba kila mtu kwa hao wenye kuwa hapa hakuna mgeni, kila mtu ataweza anamjua mke wangu. Siku ya leo tumependa tuweze kuchangia, ni jambo fupi tu kwa watu wote. Jambo ambalo tumependa tuweze kuchangia siku ya leo ni kusubiri. Hilo ndilo jambo ambalo tumependa tuweze kuchangia kwa siku hii ya leo. Na katika jambo hili tutamwalika mnenaji apate kutusomea kitabu cha Mithali sura 8 mlango wa 34 hadi 36. Karibu.
Methali sura ni ya 8 na 6.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Naam, kupitia jambo hilo ama misemo hiyo ambayo tumepata kuyasoma hapo, kwanza wacha tuweze kuona tukisema kusubiri, kusubiri ina maana gani? Kusubiri ni hali ya kukaa kwa muda kwa madhumuni ya kuweza kupata kitu fulani. Ukikaa kwa muda fulani kwa kupenda kusubiri jambo fulani, hiyo ndio tunaita kusubiri. Na basi ili mtu aweze kusubiri jambo lolote, lazima awe na mahali fulani anayeweza kuwa kwanza anasubiri. Ili mtu apate kuwa anasubiri kitu fulani, masi kwanza awe na sehemu fulani atakayokaa kwa kuweza kupata kitu hicho anachoweza kuwa anakisubiri. Ama tena awe ameweza kuhakikisha kwamba amejiweka tayari kwa jambo fulani. Kwa mfano, mtu akiwa anasubiri basi ya kusema anapenda kuelekea Lodwar, anapenda kuelekea Nairobi au sehemu zingine, itahakikisha apate kuelekea sehemu zile ambazo anaweza kupata basi ya kuweza kumwelekeza sehemu ile. Mtu akipenda kwenda Nairobi akaenda kaa kwa Laga, hapo itakuwa vigumu, na hata watu wengine wakimkuta kwa Laga hapo akisubiri basi ya kuelekea Nairobi ama kuelekea sehemu zingine, watu wengine watamfikiria labda akili ziko tofauti. Na hivyo katika jambo hili kuweza kusubiri, kila mtu huwa ana jambo lake binafsi ambalo huwa anapata kulisubiri kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kila mtu huwa ana kitu fulani anachokisubiri. Yaweza kuwa mradi, waweza kuwa mpango fulani unaosubiri, au yaweza kuwa jambo fulani ambalo unasubiri kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Katika hali hiyo ya kuweza kusubiri, Hiyo ni tofauti na kuweza kuelekea sehemu fulani. Katika hali hiyo ya kusubiri Mungu apate kukutendea kwa jambo fulani, inabidi uweze kujiandaa kwa aina fulani, ili Mwenyezi Mungu apate kukusaidia kwa kukujibu kwa yale ambayo unasubiri kutoka kwake. Na hivyo sio kila kitu ambacho mtu aweza kuwa anakisubiri ndicho huwa anakipata. Kuna wakati mtu anaweza kuwa anasubiri akaweze kukipata kile ambacho alikuwa anakisubiria, na kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa anasubiri akakose kukipata kile anachokuwa anakisubiri. Hiyo yote yawezekana. Katika hali hii ya kusubiri, kuna hali tofauti ambazo mtu huwa anaweza kupitia anapokuwa anasubiria kitu fulani kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo mtu huyu huwa anaweza kuvipitia. Kwa mfano, kwa sisi sote wenye kuwa hapa, kila mtu ana kitu fulani ambacho anasubiri kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ni siri ya mtu binafsi ambaye anasubiri, yenye huenda labda watu wengine hawaifahamu. Katika hali hiyo, kuna vitu tofauti ambavyo mtu huwa anaweza kuvipitia. Na kwa vitu hivyo ambavyo mtu anaweza kuwa anavipitia, kitu cha kwanza ambacho mtu huwa anakipitia katika kusubiri, mtu anaweza kosa imani. Mtu anapokuwa anasubiri anaweza kosa imani. Mtu anakosa imani namna gani anapokuwa anasubiri? Haswa sisi wanadamu tunapokuwa tunasubiri Mungu apate kututendea jambo fulani, huwa na mida yetu binafsi ambayo tumeweza kuweka, siku, mwezi au wiki fulani ambayo tumeweza kuiandaa binafsi, tunapenda Mungu aweze kututendea jambo lile. Na tukiona kwamba siku ile imeweza kupita, Mungu hakututendea jambo lile, hapo wakati mwingine mtu anaweza kosa imani ama imani yake ikaweze kuyumbayumba, ikakose kuwa na msimamo. Mtu anapokuwa katika hali ya kuweza kusubiri, kuna hali ya kuumizwa ambayo mtu huwa anaipitia. Waweza umizwa katika kusubiri kwako. Katika hali hiyo ya kuweza kusubiri tu, mtu anaweza kuwaonea watu wengine wivu, wale ambao waliweza kubarikiwa. Huenda kuna wale ambao walipata kujibiwa kwa jambo lile ambalo ulikuwa ukiweza kulisubiri. Wakati huo mtu anaweza kuwaonea watu wengine wivu. Katika hali hiyo ya kuweza kusubiri, mtu anaweza kuchekwa. Kuna watu ambao wanaweza kukudharau, watu wengine wanaweza kukucheka kwa hali unayokuwa unaipitia. Mbona huyu ndugu yetu iko hivi? Mbona yeye hajioni vile alivyo? Yaani watu wanakuwa na vitu vitu au maneno maneno ambayo wanaweza kuongea kukuhusu unapokuwa katika hali hiyo ya kuweza kusubiri. Mtu anapokuwa tu katika hali hiyo ya kusubiri, watu wale walio karibu ya mtu wanaweza kukukimbia. Tukichukua mfano wa Ayubu. Ayubu ni mtu mmoja mkamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu ambaye aliweza kuonyesha uvumilivu wake. Na pamoja na kuweza kuvumilia, watu wale waliokuwa karibu yake wote waliweza kumkimbia. Isitoshe hata mke wake alianza kumwambia kwamba amkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hali aliyokuwa akiweza kuwa anaipitia. Kwa hivyo unapokuwa unaendelea kusubiri, wapo watu hata wa karibu wanaweza kujitenga nawe wakakuacha, wakaweze kukuacha wewe mwenyewe katika hali hiyo ya kuweza kusubiri. Katika hali ya kusubiri tu, mtu anaweza kupatwa na msongo wa mawazo kwa kuona jambo lile ambalo ulikuwa unasubiri mbona halitendeki. Yawezekana umeomba mara kadha wa kadha, lakini Mungu bado hajakujibu kwa yale maombi. Mtu anaweza kupatwa na msongo wa mawazo kuona majibu yamekawia. Katika tu kusubiri, mtu anaweza kumnungunikia Mwenyezi Mungu, na jambo hili Ni jambo mbaya zaidi, kwa sababu linamfanya Israeli walipokuwa katika safari yao ya kutoka Misri kuelekea Kanaani. Walipokuwa katika safari hiyo, Mungu aliweza kuwasaidia kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwaongoza katika nchi ya Kanaani. Wakati walikuwa wakisubiri ili wapate kuifikia sasa ile nchi ya Kanaani, kuna watu ambao waliweza kuteuliwa ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani. Kuna watu vile vichwa vichwa waliweza kuchaguliwa kwa yale makabila 12 ya Israeli, wakawatuma waende kuipeleleza nchi ya Kanaani. Wakati walienda kuipeleleza hiyo nchi ya Kanaani, walikuta watu wenye kuwa kule ni watu ambao wanaitwa Wanefili au tunaita Manefili. Wanefili ni wale watu wazito, watu warefu kabisa, yaani mimi labda mara tatu kupanda huko juu. Ndio watu ambao waliweza kukutwa huko Kanaani. Wale watu kuwaona, wale watu waliotumwa kule Kanaani kuweza kupeleleza ile nchi ya Kanaani, walipoweza kukuta hao watu wakashikwa na hofu. Wakarudi wakawaambia wale watu wengine, Musa pamoja na Haruni, wakawaambia kwamba watu ambao tuliweza kukuta huko ni watu ambao tunaweza pigana nao vita na huenda labda tunaweza kuwashinda. Wakati waliweza kuambia hivyo.